بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1441, katika darsa ya kitabu Aqidatu Tauhid للعلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى، tuendelea kuzungumzia nawaqidhul Islam wa nawaqidhu shahadatayn, ikiwa leo tuzungumzia kitanguo cha sita, man istahzaa bi shay'in min din ar-rasul au thawabi llahi au iqabihi kafara. والدليل قوله تعالى: قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. من استهزأ بالله، yoyote anayefanya istihza na Allah subhanahu wa ta'ala, au birrasul au bilqur'ani au biddin au bilmalaika au bilulama min ajli ilmihim, yoyote mwenye kufanya istihza na Allah au Mtume sallallahu alaihi wasallam au Qur'an au akafanya istihza na dini au malaika au akafanya istihza na wanawavyuoni kwa ilmu walioibeba ya kisheria, ima kwa kuwaiga wanavyozungumza istihzaan au kwa kuwafanyia istihzaa ya aina yoyote ile, au istahzaa bi ayi sha'iratin min sha'air al-islam, au akafanya istihzaa na katika vitu vitukufu vya kuheshimiwa katika Uislamu kama shaira ya sala au zaka au siyam au al-hajj au at-tawaf bil-ka'bati, sala, zaka, saum, hajj, tawaf katika al-Kaaba, kusimama Arafa, au istahzaa bil masajidi, au mtu akafanya istihzaa na misikiti, au bil adhan, akafanya istihzaa na adhana, au bil lihyati au bis sunnati nabawiyya, au akafanya istihzaa na ndevu, au kadhalika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ila ghairi dhalika min sha'airillah, fahuwa kafirun, sallallahu alaihi wasallam. Huyo atakuwa amekufuru. قال الله تعالى: قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون. Mnamfanyia maskhara Allah subhanahu wa ta'ala na aya zake na mtume wake. La ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum, msitoe udhuru, mmekufuru baada ya kuwa ni waumini. Falladhi yastahzi'u bishay'in mimma jaa bihi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam fardan au wajiban au sunnatan fa innahu yakunu murtaddan an din al-islam. Yoyote atakayefanya istihza na chochote kile katika yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iwe ni faradhi au wajib au sunna, basi atakuwa amertadi waliyadhu billah na kutoka katika Uislamu. Na tabia ya kufanya istihza si tabia ya Muislamu, ni tabia ya maadui wa mitume. Allah subhanahu wa ta'ala alipotuelezea kisa cha Nuh alayhi salatu wassalam, alipoamrishwa kutengeneza jahazi ambayo ilikuwa ni maandalizi ya kuwa jamaa zake wataadhibiwa kwa kumkanusha, Allah asema kullama marra alayhi mala'un min qaumihi sakhiru minhu qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharuna fasawfa ta'lamun. Wakawa kila wakipita wakimuona Nuh alayhi salam atengeza jahazi, wakimfanyia maskhara na istihza. Jahazi latengezwa nchi kavu, bahari iko huko tena jahazi lako kubwa, fanyia istihza, umfanyie istihza Nuh alayhi salatu wassalam. Kwa hii ni tabia ya maadui wa mitume wa Allah, si tabia ya wafuasi wa mitume. Wafuasi wa mitume waichukulia dini ya Allah kuwa ni kitu jid, si hazil, si jambo la upuzi, ni jambo muhimu ambalo halina mchezo ndani yake. Innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakun. Hii ni tabia ya watu mujrimin, waovu, kufara. Wa idha nadaytum ila salati ittakhadhuha huzwan wa la'iba. Hii ni tabia ya kufara. Wao ndio wakisikia adhana wachukulia ni mzaha, ni kitu cha ujinga, wafanye istihza. Si Muislamu. Muislamu aheshimu dini ya Uislamu. Al-Imam Al-Alusi rahimahullah asema kueleza istihza, asema al-istihza al-istikhfaf was-sukhriyatu wal-istihana. Istihza ni mtu kufanya istikhfaf, kubeza kitu, kukidharau na kukifanyia maskhara, kufanyia maskhara na kukidharau, istihana. والتنبيه على العيوب والنقائص على وجه يضحك منه, na kutanabaisha juu ya aibu na upungufu wa kitu kwa namna ambayo watu watacheka. وقد يكون ذلك بالمحاكاة في الفعل والقول والإشارة والإيماء. Na istihza si kwa matamshi peke yake, yawezekana kwa kuiga kitendo au kwa kauli au kwa ishara, kaishiria tu ima, pia ingia katika istihza. Al-Musannif rahimahullah ta'ala akataja hapa dalili ya kufuru ya yoyote yule atakayefanya istihza na chochote kile katika dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au thawabu za Allah. Kwa mfano, Allah akatuahidi kuwa anayefanya jambo fulani malipo yake ni kitu fulani, akafanya istihza, au adhabu ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala akataja kitendo fulani adhabu yake ni kadha, yeye akafanya istihza. Katoa dalili kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala katika sura At-Tauba, wala in sa'altahum la yaqulunna inma kunna nakhudhu wa nal'ab qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Kataja hii aya kuwa ni dalili, na dalili hii iko wazi. Na hii aya ndio aliyotoa dalili Ibn Qudama al-Maqdisi rahimahullah katika kitabu chake Al-Mughni, akasema man sabba Allah ta'ala kafar, mwenye kumtusi Allah subhanahu wa ta'ala atakufuru, sawaun kana mazihan au jaddan, iwe afanya mzaha au akusudia, maana afanye mzaha. وكذلك من استهزأ بالله تعالى أو بآياته أو برسله أو بكتبه، كذلك من يكفن استهزاء الله سبحانه وتعالى أو آية zake au mitume wake au vitabu vyake. قال الله تعالى kisha kataja wala in sa'altahum la yaqulunna inma kunna nakhudu wa nal'ab ila akhir al-ayat. وذكرها شيخ الإسلام وقال وهذا نص صريح في أن الاستهزاء بالله وآياته ورسوله كفر. نهيني نص iko wazi kabisa kuwa mwenye kufanya istihza na Allah na aya zake na mtume wake kile kitendo ni kufur. Na hapa kuna mambo ambayo ni muhimu kuyataja kama mifano, kwa sababu wakati mwingine waweza kuzungumza kwa ujumla hivi na watu wakawa wafanya hicho kitendo na wasijue bado kuwa kama waingia katika hii aya. Sasa hivi mwezi wa Ramadhani wakaribia. Kila mwezi wa Ramadhani ukikaribia hutokea mara nyingi baadhi ya watu kufanya istihza na mwezi wa Ramadhani. Chungeni sana, sababu kufunga mwezi wa Ramadhani ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Kwa pasitokee mtu, kwa mfano wale vijana walifanya wakati ule, kuwa mmoja akatangaza kuwa mimi ni kadhi wa Kenya, naomba niwatangazie maneno kama haya kuwa safari hii Ramadhani nimeahirisha mpaka mwaka ujao. Kisha wale waliokuwa na yeye pale waruka wapiga kelele, hakuna Ramadhani. Wawaona ni kitu kidogo sana, kumbe waliofanya vile kile kitendo walichokifanya ni kufuru kinachowatoa katika Uislamu, na watu wakafanya istihza. Wakati wa Eid al-Adha watu watumiana mapicha mbuzi ambao huchinjwa katika adha na katika shaira ya Uislamu udhiya, kuwa mbuzi wako juu ya mti kisha wazo bonzo, asema sishuki mpaka Idi iishe, eti mbuzi wasema hivyo. Kisha mmoja akacheka, kisha akamtumia mwenzake yuacheka, kisha kumbe ndo wakufuru hivi mmoja mmoja, wa pili wa kufuru, wa tatu ya kufuru, wa nne ya kufuru, hajui yeye kile kitendo cha kufanya ni kufuru, sababu wafanya istihza na shaira katika shaair za hii dini. Hili pia lafanyika. Wengine ana hii mara nyingi makhurafi waingia, wengi katika makhurafi waingia. Akiwaona watu wa sunna wamevaa kanzu fupi, haya kanzu fupi fupi hizo ndo dini hii walijua. Kuna mmoja apenda kusema msemo, wamekata kanzu fupi wakawa na ulimi mrefu, fanya istihza na watu wa sunna, sababu watu wa sunna wao warudi. Hakuna kitu ambacho cha waumiza watu wa bid'a kama rudud. Hili neno kulisema ni kufur wal iyadhu billah, kwa sababu aliamrisha kunyanyua nguo juu ya majicho mawili ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala sio mawahabi kama wanavyosema. Kikubwa wanachokijua mawahabi ni kuweka mijidevu mirefu mirefu na kanzu fupi fupi. Utawasikia kufanya istihzaa kama hivyo. Hadha min al-kufr wal iyadhu billah. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Haya maneno ya Allah yako wazi.
Dini ya Uislamu si dini ya mchezo, si dini ya kufanyiwa maskhara, si dini ya kufanyiwa istihza. Wengine wafanye istihza na dini mpaka juu ya mimbar, watu wakafanya istihza na kufanya mchezo na dini ya Allah, watu wacheke tu. Yani hakupata mtu jambo la kufanyiwa mzaha na jambo la kuchekesha chekesha isipokuwa dini ya Allah. Basi tuchungeni jamani. Wallahi wengi katika watu leo wamekuwa wafanya istihza na dini ya Allah. Mambo mingi sana yafanyiwe istihza, imekuwa ni jambo la kawaida. Tuchelea wallahi, kesho baadhi yetu tutakapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala tukutana naye waliyadhu billah, badala ya kuwa ni muislamu mtu yokutana na Allah akiwa kafiri waliyadhu billah. Kwa nini? Kwa sababu ya kalima. Wa inna ar-rajula la yatakallamu bil kalimati min sakhati Allah la yulqi laha balan, hadhihi al-kalima tahwi bihi au yahwi biha fi nari jahannam ma baina al-mashriqi wal maghrib. Akatumbukia kwa ile kalima aliyoisema ndani ya moto wa jahannam umbali wa mashariki na magharibi. Wabada lahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun, wakakutana mbele ya Allah na mambo ambayo hata hawakuyapigia mahesabu katika vichwa vyao, waliyadhu billah. Kwa tuchungeni jamani, kalima moja yaweza kuwa sababu ya mtu kutoka katika Uislamu. Yahlifuna billahi ma qalu ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم. Kalima kamtoa mtu katika Uislamu. Sallallahu athabat, nasallallahu alafiyata wassalam. Mtu atakana achunge sana kila anachokitamka, asifanye istihza na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah katika kitabu chake Al-Qawl al-Mufid, ambao ni sharh ya kitabu at-Tauhid, asema wa hadhihi al-mas'alatu khatiratun jiddan, mas'ala haya ni hatari sana. Wa rubba kalimatin awqa'at bi sahibiha al-balaa wa huwa la yash'ur, huenda neno moja likamtia mtu katika balaa na yeye hajui. فقد يتكلم الإنسان بالكلمة من سخط الله عز وجل لا يلقي لها بالا يهوي بها في النار. Mtu aweza kusema neno katika maneno yenye kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa ni sababu hili neno kumtumbukiza ndani ya moto wa jahannam. Man istahza'a bis-salah walau nafila au biz-zakah au as-sawm au al-hajj fahuwa kafirun biijma'i al-muslimin. Yoyote mwenye kufanya istihza na sala, hata ikiwa ni ya sunna au zaka au saum au hajj, basi huyu ni kafir kwa ijma' ya Waislamu. Na hapa ingia kila shaira na kila jambo ambalo hata dua. Kuna baadhi ya watu wafanye istihza mpaka na dua, na hili jambo utaliona sana kwa mahizbi, utaliona sana kwa hizbi. Nakumbuka wakati tusoma Yaman, kuna tamthilia walikuwa wakifanya hizbiyun, Hizbul Islah al-Ikhwani. Kisha mmoja amwambia mwenzake, soma alhaakum at-takathur, soma alhaakum at-takathur hatta zurtum al-maqabir, asema hatta zur zur, alafu yafanya kama gari la tembea. Kisha watu wacheka, ati kusoma, jifanye aje kusoma Qur'an. Na waliwahi kufanya tamthilia, mtu amekaa kwenye meza kama hivi, kwenye kiti, kisha kule eti kupigwa mabomu, watu wa wengine waanguka. Kisha aliyekaa pale nani mwajua? Sheikh Muqbil. Sasa yule bwana agiza sauti ya Sheikh Muqbil, hadathana fulan qala hadathana fulan qala hadathana fulan, ataja hivi.
Yani watu wako wapi hao wankaa hadathana hadathana, watu wako huko, watu wauana, watu wafanya nini, hawa hadathana hadathana. Afanye istihza na ilmu na sunna ya Mtume sana, afanye istihza na mwana wa chuoni anayesomesha dini kwa ilmu Allah aliyompa, kwa afanye istihza. Na yule mwingine sio Allah, utaona Waislamu wakiomba Allahumma qtuluhum bada, amen, wakituitikia, kisha sema alhamdulillah, dua zao zikubaliwe. Kwa nini zingekubaliwa? Ingelikuwa hata magari hatuna, hatupeleki. Maanake wale makafiri ndio wanatutengezea magari, tufanye istihza. Alhizbiyya masakha ya ikhwani, hizbiyya masakha ya kugeuza mpaka akili timamu hauna. Bid'a hamaqa. Sheikh Ibn Uthaymeen asema mwenye kufanya istihza na sala na zaka na somo na nyinginezo katika ibada fahuwa kafirun biijma'i almuslimin. Kisha akaleta tena faida, kadhalika man istahza bil ayati alkauniyati, mwenye kufanya istihza na aya za Allah alkauniyya kama jua, mwezi, usiku, mchana, baridi, joto. Bi an qala mathalan, akawa atasema kwa mfano, inna wujud alharri fi ayami shita safa, kuwepo kwa joto katika wakati wa shita ni upumbavu tu. Au qala inna wujud albard fi ayami as-sayfi safa, kupatikana joto kwa wakati wa baridi ni upumbavu, na kupatikana baridi kwa wakati wa joto ni upumbavu tu. Sasa baridi yaja vipi wakati wa joto? Sasa pumbavu tu. Akawa yofanya nini? Yatukana ayat kaunia. Fahadha kufrun mukhrijun min almilla, hii ni kufr inamtoa katika Uislamu. Kwa nini? Lianna ar-rabb azza wa jalla af'aluhu mabniyatun ala alhikma, kwa sababu Allah azza wa jalla vitendo vyake vimejengewa hikma. Waqad la nastati'u bulughaha, na huenda sisi tusifikie kufahamu hikma hiyo. Bal la nastati'u bulughaha, bali hatuwezi kamwe kufikia kufahamu hikma za Allah subhanahu wa ta'ala katika kufanya mambo. Kwa mtu asifanye istihza na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na siku hizi istihza zimezidi sana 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 sana, tena katika dini. Kufanya istihza na wanaovyuoni, kufanyia maskhara imekuwa jambo la kawaida tu, haswa ikiwa yule mwanachuoni pengine ana upungufu fulani, kasikia watu kufanya istihza katika maumbile yake, labda akawa ni kipofu au akawa katika kuzungumza kwake ana mtindo fulani wa kuzungumza, fanya istihza, fanya istihza. Wako hawa. Kwa jambo la hatari sana. Muislamu achunge asije akaingia katika kufur na hali ya kuwa hana habari, wal iyadhu billah. An tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Kuna watu amali zao zapondoka na kuharibika na wao hata habari hawana, kwa sababu yale maneno wanayozungumza. Wallahu musta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1441, katika darsa ya kitabu Aqidatu Tauhid للعلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى، tuendelea kuzungumzia nawaqidul Islam wa nawaqidhu shahadatayn, ikiwa leo.